Bana, ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Chikao Media, karibu sana hapa ndiko chimbo ambalo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hauja subscribe, basi ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka hapa pindi tu tunapoziweka unazipata kwa uharaka kweli kweli. Bana, mpaka sasa hivi klabu ya Young Africans Yanga ndio klabu ambayo tunaweza kusema kwamba imejipambanua kiasi chake mpaka sasa hivi imeshatambulisha wachezaji takriban watatu. Balakonte kianza, lakini pia akafuata Offen Chikola ambayo huyu alikuwa yupo katika rada za timu ya Simba watani wao, lakini wao wakamnyakua angani, lakini pia wakamsajili na mchezaji kutoka huko Zanzibar Casemiro, huyu wanamuita maarufu namna hiyo, lakini jina lake kabisa anaitwa Abdul Nasir Muhammad, ambako wamekamilisha wachezaji watatu ambao mpaka sasa hivi wameshasajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Katika kipindi hiki cha usajili kumekuwa kuna tetesi mbalimbali ambazo zinaendelea zinachukua nafasi kweli kweli, ambako moja kati ya tetesi ambayo inachukua nafasi kwa sasa ni tetesi ya Mpanzu, Ellie Mpanzu, mchezaji kutoka timu ya Simba Sports Club, ambako hivi karibuni bwana meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe aliposti picha ikionyesha moshi huku wa kijani huku wa njano, ni kama vile kuashiria yani kwamba sisi kwetu kwa amani tu, lakini akasindikiza na kawimbo kanaita pale Eli Eli Eli. Baada ya kuposti vile, kumeibuka maneno mengi mengi yakizungumzwa juu ya uwezekano wa Ellie Mpanzu kuweza kuondoka sasa katika kikosi cha Simba na kuingia katika kikosi cha Young Africans. Ndio tetesi ambayo imechukua hatamu sana kwa kipindi hichi. Lakini mchezaji mwenyewe kutoka Simba Ellie Mpanzu hivi karibuni amezungumza uwezekano wake wa kuondoka katika klabu hiyo ama kusalia kwenye klabu hiyo ambayo hapa nazungumzia klabu yake ya Simba ambayo yupo kwa sasa, ama kuondoka kwenye klabu nyingine ambayo anahusishwa sasa kama klabu ya Yanga. Katika mahojiano yake Mpanzu ameeleza kuhusu amekuwa akipokea shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki na wanachama wa timu kuhusu mustakabali wake. Amekiri kwamba ingawa anaipenda sana Simba, anahitaji kufanya maamuzi bora kwa ajili ya maendeleo yake binafsi na taaluma yake. Nikimnukuu anasema kwamba soka ni kazi na kila mchezaji anahitaji fursa ya kuonyesha uwezo wake, alisema hivyo Mpanzu. Kuhusu kujiunga sasa na Yanga, Mpanzu mwenyewe ameonyesha kuwa anafuatilia kwa ukaribu mwenendo wa klabu hiyo na imeonekana kuwa ina nguvu ya ushindani zaidi katika kipindi hiki ama misimu hivi ya hivi karibuni, na amesema kwamba Yanga ni klabu kubwa yenye historia na mafanikio. Ni jambo la kawaida kwa mchezaji yoyote yule ambaye anatamani kucheza katika mazingira kama hayo ya timu ambayo imejipambanua katika misimu kadhaa ikifanya vizuri. Mpanzu alifafanua kuwa licha ya uvumi wa kuhamia Yanga, bado ana mkataba na Simba na anaheshimu makubaliano yake na Simba. Amesema kwamba nipo na Simba kwa sasa, niko tayari kusaidia timu yangu kufikia malengo yake msimu huu na hitaji kufanya kadri niwezavyo, aliongeza kwa kusema hivyo. Na katika kipindi hiki cha usajili wachezaji wengi wamehama labda na kuhamia kwenye timu nyingine. Tumemshuhudia kama Offen Chikola ambaye ametoka kwenye timu yake ya Tabora United na kuja katika timu ya Young Africans akiwa ni mmoja kati ya wafungaji bora kabisa katika msimu wa 2024-2025. Wakati huo huo, viongozi wa Simba wamesisitiza kuwa kuna umuhimu wa kuhifadhi wachezaji muhimu katika kikosi chao kama vile Mpanzu ambao wanaonekana wanaweza kwenda kuleta faida katika msimu mpya ambao unakwenda kuanza msimu 2025-26. Na kiongozi mmoja wa Simba amesema kwamba tuna mipango mingi ya kuboresha kikosi chetu na Eli ni sehemu muhimu ya mpango wetu. Kwa upande wa Yanga, mashabiki wameonyesha kuwa wana faraja na wana matumaini makubwa ya Mpanzu ya kwamba inawezekana anaweza kwenda kujiunga nao kwenye msimu wa 2025-26 akawa naye pia amekaa ndani ya jezi ya kijani na njano. Na hali hiyo inadhihirisha jinsi gani ambavyo soka la Tanzania lilivyo na ushindani mkubwa kwa sasa na jinsi ambavyo mabadiliko ya wachezaji yanaweza kubadilisha taswira ya ligi yetu. Kwa sasa mashabiki wanangoja kwa hamu kuona hatima ya Mpanzu. Je, ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Simba ama inawezekana katika dirisha hili Yanga wakaweza kuweza kuinasa saini yake kama vile ambavyo tetesi zinaendelea kwa sasa? Na taarifa zaidi basi tusubiri basi taasisi zenyewe ziweze kutoa ama timu zenyewe ziweze kutoa taarifa, kama timu ya Young Africans ama timu ya Simba iweze kutoa taarifa basi mchezaji Ellie Mpanzu bado ni mali yetu, Simba atasalia ama inawezekana basi Yanga wakasema basi sisi tumefanikiwa kumnyakua. Basi yote hayo niendelea kusubiri tu hapa hapa Chikao Media, tutakujuza vizuri kabisa. Cha kufanya ni kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi uweze kuzipata taarifa zote ambazo tutakwenda kuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Chikao Media.